Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Chenga Media? Upo na mimi Angel, sio ambao ukiniita star wa mapenzi. Leo nataka nikuletee somo zuri ambalo na uhakika utalifurahia. Kwa leo nataka nikuletee staili tatu ambazo ukifanya mapenzi na mpenzi wako lazima hatafurahia. Lakini kabla tujaendelea, nikukumbushe kama hujasubscribe channel yetu, tafadhali subscribe, like na comment ili uendelee kupata mwendelezo mzuri na mambo kibao kuhusu mapenzi. Style ya kwanza inaitwa sukuma toroli. Najua wengi mnatamani mjue hiyo sukuma toroli ni ipi. Hii style ni style ambayo ni tamu, ni style ambayo ukiwa upo na mpenzi wako ataenjoy sana, yani hataenjoy na hatokaa akuache. Hii style pande zote mbili, kama ni mwanaume lazima uwe mwajibikaji na mwanamke pia lazima uwe mwajibikaji. Style hii mwanamke unatakiwa unainama kidogo, unajishikilia either kitandani au unashikilia kitu chochote kama ni ukuta. Wengine wanapenda hata sex wakiwa bafuni, unashikilia kitu chochote ili upate balance. Alafu mwanaume unakuja kwa nyuma. Mwanaume unatakiwa unamtengeneza ule mwanamke ili aendelee kusisimka, aendelee kutamani kufanya hivyo, kwa sababu hiyo style kidogo ina ugumu kidogo kama hujamwandaa mwanamke. Lakini kama umemwandaa lazima hata enjoy na hatokaa hakuache. Style ya pili inaitwa kifo cha mende. Najua wengi mnasikia kifo cha mende, kifo cha mende, lakini kifo cha mende nataka nikuelezee vizuri. Ukienda kukutana na mpenzi wako leo, hata uje kunishukuru tena. Hii kifo cha mende, mwanamke unatakiwa unalala chali, alafu mwanaume unapanda juu. Lakini mwanamke lazima uhakikishe nyonga unazilegeza, usizikaze. Ukitaka uenjoy lazima nyonga zilegee, uzilegeze. Pia mwanaume umpe ushirikiano. Kuna sehemu za mwanamke ambazo ukishikwa lazima hisia zipande. Kwa hiyo mwanaume lazima ushike zile sehemu ili mpenzi wako aenjoy. Mfano kuna sehemu kama maziwa, kuna sehemu kama kiuno, lazima uzichezee vizuri ili kumpa unyevunyevu wakati akiwa anakatika sasa kwenye mashine yako asichubuke. Kwa hiyo hii kifo cha mende ni staili nzuri sana. Ni staili ambayo ni nzuri, lakini watu wengi hawaijui jinsi gani wafanye, ndio maana unakuta hata hawaenjoy. Kama ni wanawake hawaenjoy, kama ni wanaume pia hawaenjoy vile vile. Kwa hiyo hii style unatakiwa uitende haki, uwajibike. Kama ni mwanamume uwajibike vizuri, kama ni mwanamke uwajibike vizuri, au utajutia kamwe. Style ya pili ni kifo cha mende. Najua watu wengi sana mnapenda kutumia hii style. Watu wengi mnaipenda hii style kwa sababu ni style rahisi na style ambayo ni nyepesi hata kwa mwanamke kuwajibika na mwanaume pia. Lakini style ukitaka kuenjoy zaidi na zaidi, ukitaka kunishukuru baadaye, lazima uwajibike. Kwa mwanamke lazima ujue kutumia hizi nyonga. Hizi nyonga hazijawekwa kama mapambo, hapana. Ndio maana wamewekwa wanawake tu. Kwa mwanamke mwenzangu nakushauri, ukiwa katika hiyo style tumia hizi nyonga vizuri. Katika vizuri, hakikisha kwamba unakatika vizuri mpaka mwenzako ana enjoy. Lakini pia vile vile kwa mwanaume lazima ujue kukatika pia ukiwa kwenye K ya mpenzi wako ili wote muenjoy na mfurahie tendo. Lakini pia style ni nzuri sana, hata wanaume ambao hawajabarikiwa mashine kubwa huwa wanapenda kuitumia. Ni sitaki kusema kibamia, lakini wanaume ambao wana uume mdogo wanaitumia sana style, kwa maana kwamba mwanamke anaweza akabana miguu alafu mwanaume yule akaingiza mashine yake, inakuwa ni rahisi kwa yeye kufika kileleni. Pia kwa mwanamke inakuwa ni rahisi sana kuenjoy anavyokuwa anabana miguu. Naenda style ya tatu mtazamaji, lakini nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili upate mwendelezo wa mambo kibao yanayohusu mapenzi, mahusiano, ndoa na vitu vingine kama hivyo. Style namba 3 inaitwa katelelo. Najua wengi mnatamani mjue hii katelelo ni ipi. Hii style ni style ambayo ni nzuri sana kwa upande wa mwanamke kwa sababu ni style ambayo inamfanya mwanamke ufike mlimani haraka. Na style hii mwanaume analala chali alafu mwanamke unapanda kwa juu.
Sijui mnanielewa watazamaji. Unakuwa kama unakalia sasa ile mashine, alafu unaanza kwenda polepole, kukatikia polepole, utaenjoy sana. Hii style inahitaji uwajibike mwanamke, kwa sababu mwanaume hapo anakuwa hahusiki kabisa. Kwa hiyo style lazima uwajibike mwenyewe, uhakikisha kwamba unaenjoy na mwenzako anaenjoy. Kumekuwa na wanawake wengi wanakuwa wanachagua style kwamba hii style ndio ya kila siku. Hapana, siku nyingine mnakula wali, siku nyingine ugali, siku nyingine ndizi. Hivyo usimzoeshe mwanaume style moja. Na hii style wanawake wengi wapendi kuitumia kwa sababu ni wavivu. Ni wavivu mno. Unakuta mwanamke anatamani style ile ya kifo cha mende, kwamba tu umelala kama gogo, inakuwa haipendezi. Wanawake wengine pia wameingia kwenye ndoa, wameenda makanisani, basi kila kitu wamekiacha pale pale. Hapana, lazima uhakikishe kwamba mpenzi wako au mume wako anafika ile sehemu husika, hata hizi akakucheat kama utafanya hivyo. Wadada wenzangu na wamama, unavyokuwa kwenye staili, hakikisha mwanaume umechukua mikono yake umeweka kwenye kiuno chako. Pia hakikisha umemshika kifua chake kwa umakini, pole pole, alafu anza kukatikia mashine kwa ustaarabu. Sio unaanza kwenda haraka haraka, hapana. Hata gari linapokuwa linatembea linaanza pole pole, baadaye ndio linachanganyia. Kwa hiyo nenda pole pole. Ukitumia staili inayofundisha kwa umakini, mwanaume atalia kama mtoto. Kwa hiyo unaanza pole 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 pole, mwishoni unachanganya. Pia hakikisha unamwangalia, legeza jicho, sio unafumba macho, hapana, legeza jicho, muangalie. Lazima atapiga kelele ambazo hujawahi kuzisikia, lazima hata enjoy. Yaani hakikisha unamfanya mume wako au mpenzi wako afeel kwamba yupo na mtu sahihi. Hakikisha anapiga kelele kwa furaha na kwa raha anazozipata kwako. Mpenzi mtazamaji wa Chinga Media, huu ndio mwisho wangu kwa siku ya leo. Tutakutana tena kesho mida kama hii, majira kama haya. Lakini kabla sijakuaga, leo nimeleta zawadi special kwa ajili ya wanaume tu wenye tatizo la kufika kileleni haraka zaidi. Hii inaitwa vumbi la Kongo. Ni dawa nzuri sana na ni kiboko ya kuwahi kufika kileleni. Ukihitaji hii dawa, ni DM Instagram, natumia Chinga Media, utanipata na utaletea popote ulipo. Na ina ujazo tofauti tofauti, kuna kidogo kama hichi, kuna cha wastani, size ya kati na kuna kikubwa zaidi. Ni mimi hosti wako Malihika, sio ambaye ukiniita star wa mapenzi. Nikukumbushe subscribe, like na comment ili tuendelee kuwa pamoja.